Ambaye unaniangalia katika chaneli yangu ya Ephraim TV. Muda huu ni muda ambao nilikuwa nikutafuta sana, lakini namshukuru Mungu kwa sababu leo nimefanikiwa kuweza kupata. Tukiwa katika kipindi cha uchaguzi, na mimi kama Mtanzania nilipenda nipate kukwambia neno moja ambalo linaweza likakutia moyo katika kipindi hiki cha uchaguzi. Tunaingia kwenye uchaguzi wa kumchagua rais na wabunge pamoja na madiwani. Sasa nikaona kwamba niseme kitu kimoja hapa ambacho kinaweza kikawa ni msaada wetu wa kuweza kufanya vizuri au kuliombea taifa letu. Msisitizo wangu wa kwanza ilikuwa ni kuliombea taifa letu ambalo ni Tanzania. Tanzania ni nchi ambayo Mungu ametujalia, nchi yenye amani, furaha na upendo, ambavyo hivyo vitu hatutakiwi kuvipoteza kabisa. Nchi yetu ni nchi yenye amani ambayo inakaribisha wageni kutoka mbalimbali, kutoka mataifa mbalimbali. Sasa nikaona kwamba nitumie fursa hii kuzungumza kitu kimoja na Watanzania. Nitaenda kuzungumza kitu kutokea katika Biblia, katika kile kitabu cha Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7 mstari wa 14. Maandiko yanasema kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi ya watu waombao mahali hapa. Ndugu Mtanzania, nahitaji kusema kitu kimoja kwamba tukiwa katika kipindi hiki, ni kipindi ambacho tunatakiwa tuombee nchi yetu sana, kwa sababu ya wakati tulionao. Tupo kwenye wakati mgumu, lakini pia ni wakati mzuri. Lakini ukiangalia sasa siasa zinazoendelea na watu, kila mtu anasema neno lake, lakini nichukue fursa hii kusema kwamba wale ambao wanaamini katika Mungu, ni zamu yetu ya kuendelea kuomba na kuliombea taifa letu, kwa sababu uchaguzi huu tunahitaji uweze kufanyika katika amani, katika furaha na katika upendo, kwa sababu hili ni swala ambalo kila Mtanzania ni haki yake kufanya, kuchagua. Sasa nimesoma Biblia katika kitabu cha Biblia ambacho ni maneno ya Mungu kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso. Manake hapa Mungu anasema kwamba wale watu ambao ni watu wake, wale watu ambao wanamcha yeye, watakapojinyenyekesha na kuanza kuomba, ina maana Mungu anasema kwamba ataokoa nchi yao. Na sisi nchi yetu kama Tanzania ambayo tunahitaji kwamba iweze kuwa katika hali ya amani, iweze kuwa katika hali ya furaha, ni wakati ambao tunatakiwa kila Mtanzania aweze kuchukua fursa ya kuendelea kuomba Mungu, uombe katika Mungu kwa ajili ya amani ya nchi yetu hii, kwa sababu tunapoingia kwenye uchaguzi tunahitaji uchaguzi ufanyike katika amani, tunahitaji uchaguzi ufanyike vizuri vile ambavyo inahitajika na vile ambavyo sheria inasema kwamba tufanye uchaguzi katika hali ya amani pasipo kusababisha vurugu zozote. Sasa mambo haya hayawezi kwenda vizuri kama ambavyo unafikiria, kama Mungu hataweza kuhusika. Manake Mungu ndiyo anayeweza kuhusika na akasababisha nchi yetu kuwa na amani, na amani yetu tulionayo Tanzania ni Mungu ambaye anatupatia. Basi nikaona niseme neno katika kitabu hiki cha Nyakati kwamba watu wa Mungu walioitwa kwa jina lake watakapojinyenyekesha na kuomba, Mungu atasikia. Mungu atasikia. Na baada ya Mungu kusikia, Mungu ataiponya nchi yao. Lakini Mungu anahitaji watu hawa wanaoenda kuomba wao wameziacha njia zao mbaya. Kwa ndugu Mtanzania, niseme na wewe kwamba unapoenda kumlilia Mungu kwamba Mungu aachilie amani, Mungu atusaidie katika kipindi hiki, ni wakati ambapo unatakiwa uache mabaya, ni wakati ambapo unatakiwa usitende dhambi. Manake Mungu anahitaji aone watu walio safi wanapomlilia Mungu ndipo anaposikia. Kwenye Biblia kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Elia ambaye yeye alipoona taifa limeenda vibaya, alimlilia Mungu kwamba mvua isinyeshe, na Mungu alimsikiliza kwa sababu yule mtu alikuwa ni mcha Mungu. Hivyo Mungu anasema anahitaji tuombee taifa letu, tuombee nchi yetu ya Tanzania tukiwa tuko vizuri, tusiwe watu wa kujichanganya. Kwa hiyo amani ya Tanzania imebebwa na wale wanaomcha Mungu kisawasawa, kwa sababu nchi yenye amani basi jua kuna watu ambao wamesababisha amani iweze kuwepo. Ijapo watu hawajui, lakini wale wanaomcha Mungu wanapomlilia Mungu usiku na mchana, ndipo Mungu anaporuhusu amani iweze kuwepo katika nchi husika. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, mstari huu ambao nimeusoma ni mstari ambao hata rais aliweza kutumia kwa ajili ya kuhamasisha Wakristo na wasio Kristo, yani Watanzania kwa ujumla, wenye madhehebu na wasio na dhehebu, kwamba wamlilie Mungu, kwamba ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, Mungu anasema atasikia. Pale tutakapoacha njia zetu mbaya, tutakapoacha matendo mabaya, tutakapoacha kufanya uasi, na Mungu tukimwomba kwa imani na kwa nia moja, ninakuhakikishia kwamba Mungu atakwenda kutusaidia. Na sasa wakati huu ni wakati ambao ni mgumu, ambao inatakiwa Tanzania tumombe Mungu. Kama una dini, kama huna dini, lakini ebu amini kwamba Mungu anaweza akakusikia hata kama huna dini. Wewe tu ni kufungua moyo wako na kuamini kwamba inawezekana. Lakini katika nyakati hizi, nyakati ambazo ni za hatari sana, ambapo unatakiwa kila mtu aweze kukaa vizuri. Kwa ndugu Mtanzania, leo nimesikia moyoni mwangu kusema neno hili kwamba ombea nchi yako ya Tanzania. Wewe ni Mtanzania na nchi ya Tanzania ni nchi ambayo ni amani, ni nchi ambayo ina furaha, nchi yenye utajiri mwingi. Na sisi kama Tanzania lazima tuweze kuilinda nchi yetu kwa maombi. Tuweze kuilinda nchi yetu kwa maombi, kwa sababu maombi ni msingi katika nchi hii. Wakristo wanapokuwa wamesimama na kuomba, wale ambao wanaomba katika kweli, Mungu anasikia na kuweza kusaidia. Na Mungu pia anaangalia maombi kama maombi ya taifa. Kwa hiyo tunapoombea amani katika nchi yetu, manake Mungu anaweza kusikia. Sasa na mstari alivyosema katika nyakati hii, Mambo ya Nyakati ya Pili sura ile ya 7 na mstari wa 14. Anasema, sasa macho yangu yatafumbuka na masikio yangu yatasikiliza maombi. Mungu anasema kwamba wale walioitwa kwa jina lake watakapoendelea kunyenyekea na kumwomba, macho yake yatafumbuka, masikio yake yataenda kusikiliza. Maana yake masikio yanaposikiliza kile ambacho Mungu, kile ambacho mtakatifu ameomba mbele za Mungu, pale ndipo ambapo Mungu huwa anajibu maombi, kwa sababu aliyeomba tayari ni mtakatifu. Aliyeomba tena amefanyika mtoto wake. Kwa hiyo ndugu Tanzania wenzangu, mimi nimejisikia leo kusema neno pamoja na ninyi kwamba tunapaswa kuiombea nchi yetu ipasavyo, kwa sababu kipindi hiki cha uchaguzi ni kipindi ambacho watu wengine wamejaza chuki ndani ya mioyo yao, wengine wana wasiwasi, wengine wana woga. Yaani kila mtu mahali alipo anafikiria kwamba uchaguzi utakuwaje. Lakini mimi nakwambia kwamba ndugu Mtanzania unanitazama katika chaneli yangu ya Ephraim TV, naomba uweze kuombea nchi yako, hata kama hujapiga magoti. Wewe hata unapotembea mwambie Mungu, naomba achilia amani katika nchi yangu ya Tanzania, kwa sababu nchi hii ni nchi yenye amani. Hatutaki vita, tunataka furaha na upendo, tunataka amani. Kwa hiyo tunahitaji umoja, upendo, furaha na umoja, vyote hivyo. Hasa ni wajibu wetu wa Tanzania kumwambia Mungu kwamba tunahitaji amani, furaha na upendo na umoja, kwa sababu hivi vitu ni msingi katika taifa letu. Na panapokuwa na amani, panapokuwa na furaha, hapo ndipo na Mungu anaweza akalikalisha jina lake. Basi na waombeni wa Tanzania wenzangu, tuweze kuweza kuiombea nchi yetu katika mchakato huu na katika kipindi hiki cha kupiga kura. Basi kila Mtanzania ambaye ni Mtanzania aweze kwenda kupiga kura, aweze kuchagua yule ambaye anasema huyu ndiye ananifaa, na Mungu atakwenda kukubariki. Lakini usisahau kuombea nchi yako Tanzania, kwa sababu maombi ndiyo msingi katika taifa hili. Maombi ndiyo kitu kitakacholiwezesha taifa hili kusimama, kwa maana taifa linapokuwa linatenda dhambi, Mungu anakaa mbali nalo. Tunajifunza katika taifa la Israeli ambalo Mungu alitembea nalo kwa muda mrefu. Taifa lile Mungu alikuwa akilionya, Mungu alikuwa akililinda, lakini walipokuwa wakimwasi Mungu, hapa Mungu alikuwa anawaacha. Kwa ndugu Mtanzania unayependa nchi yako kwa dhati na umekuwa miongoni mwa wale wanaopenda nchi yao kwa dhati, na mimi naipenda nchi yangu kwa dhati na ninajivunia Mungu kunipanda katika nchi ya Tanzania, nami namwambia Mungu asante kwa sababu ameniweka katika nchi hii ya amani, nchi yenye furaha na upendo. Hebu angalia Somalia, angalia mataifa mengine ambayo yana vita, angalia mataifa ambayo unakuta yani yana watu wa ajabu wanapigana vita, wanakamata mara watu wanawapeleka kusikojulikana. Lakini sisi ni nane wa Tanzania ambao tumepewa amani na Mungu. Basi tunapaswa kumshukuru Mungu na kuendelea kumwomba Mungu kwamba hii amani ambayo Mungu ametupa aendelee kutupatia, kwa sababu Tupo kwenye kipindi cha uchaguzi ambacho kila Mtanzania mwenye haki kwenda kuchagua, kupiga kura, aende kupiga kura katika amani na katika utulivu. Na tumwambie Mungu atusaidie, atupatie rais ambaye amemkusudia yeye. Tumwambie Mungu atupatie rais ambaye Mungu amemkusudia awe rais wetu wa Tanzania. Kwa sababu Mungu atakapoachilia rais ambaye anamtaka kwenye nchi yetu, ndipo tutakapoenda kupata amani ambayo Mungu mwenyewe amekusudia. Lakini tukimpata rais ambaye Mungu hajamchagua, hajamkusudia, hapo ujue hatuwezi tukapata amani ya kutosha. Lakini endapo Mungu akituchagulia rais na Mungu akamweka yule ambaye Mungu anamtaka, basi hapo kwa kweli tunaenda kuona mafanikio makubwa na tunakwenda kuwa na amani. Basi nikushukuru kwa kuwa umekuwa mtazamaji mzuri wa chaneli yangu ya Ephraim TV. Naomba mahali utakapokuwa umeona ujumbe huu usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, lakini pia kushare kwa tumia watu wengine kwenye magrupu. Ujumbe huu ni mahususi sana kwako ili uweze kutazama. Naamini Mungu atakubariki kwa sababu umemtii na kumheshimu na kunaipenda nchi yako. Basi nikusalimie, niseme Mungu akubariki. Bye bye. Mungu akubariki sana.